Signals on. A blank page turning, a new chapter starts now. Let's dive deep into the thoughts we're burning through. Welcome to Wisdom Corner Minisodes by Dee Dariuz.
Alright, wadau, mwaka ni 2000. Mwaka wa 2000 kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Kim. Kim alikuwa amehitimu mwaka wa miaka 26. Alikuwa amefikisha 26 years. Hapo alikuwa amekuwa mtu mzima. So Kim anajipata mwaka wa 2000 katika mji mmoja katika town ya Nakuru, Nakuru town. Sitaitaja the exact place but ilikuwa Nakuru, Nakuru town. So pale Nakuru town Kim anajipata pale kwa anti yake, of which anti yake anafanya kazi Nairobi. Anti yake pale anafanya kazi kama daktari Nairobi. So anti yake ako na shamba pale Nakuru, but Kim mwenyewe anaishi kwa anti yake Nakuru. So in short, anti anafanya kazi Nairobi, so hataingia Nairobi kila siku na kurudi. Inabidi aache mtu kama shamba boy pale katika shamba lake pale Nakuru. Pale Nakuru amepata kujenga mansion. So bwana ya anti yake, of which ni bwana ya huyu mamaz anaitwa Hassan. Hassan anafanya kazi ya wanajeshi. So as you know, mtu akiwa mwanajeshi hatakuwa anaenda kazi ati mchana anarudi jioni, anaishi kwa pale penye anafanyia job, maybe wametumwa missions, maybe wako kwa camp, so ni mtu anakuja once in a while. Na madam naye because yeye ni daktari pale Nairobi, Nairobi City, so hatakuwa anaenda kazi na kurudi, ikabidi ameacha huyu jamaa ambaye anaitwa Kim ambaye ni mtoto wa ndugu yake, amemwacha pale kwake Nakuru ndio amchungie mali yake pale. So Kim pale ameajiriwa na huyu anti yake, yeye ndiye ana run pale, yeye ndiye anachunga, anahakikisha hiyo compound yake iko sawa, ana take care of his properties. So yeye ndiye ameact pale kama mlinzi na kama shamba boy pale katika ile garden ya anti yake Kim. So Kim anatembea tembea katika pilika pilika zake, anatembea tembea katika Nakuru City. Is it Nakuru, is it a city or bado ni town? I don't know, but anatembea pale Nakuru. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Alhamisi kuna kuanga na soko, kuna soko fulani katika mji wa Nakuru. So alikuwa ametembea tembea kwenda kuokota okota one two. As you know, maybe siku ya soko kuna vitu maybe ungependa kuchukua, maybe unataka kuchukua toja hapo mbili tatu, unataka kuchukua hoodie, maybe kuna vitu unaendea. So yeye kuna vitu alikuwa anaendea pale. So katika pilika pilika zake amemaliza shughuli zake pale katika town ya Nakuru sokoni. Kim amevalia hoodie, nikisema hoodie inamaanisha kuna jumper ameivalia of which ni mzito, then hiyo jumper ni zile jumper za askari of which anko yake bwana ya anti yake alipata kumwachia, yani ni combat fulani hivi. Then amedunga hapa chini amevalia short. Short pia ni ya kijeshi jeshi hivi, inakaa ya kijeshi jeshi of which aliachiwa na aliletewa kama zawadi na anko yake bwana ya anti yake. So akitembea tembea pale pia Kim ni mtu ambaye huwa anaenda gym, so kuna ameunga misuli, ni mtu kifua imekuja six packs, ukiangalia kwa umbali inaonekana. So katika pilika pilika zake hapo anatembea, anakutana na mrembo mmoja. Mrembo anaitwa Nancy. So mrembo anaingia sokoni na Kim anatoka sokoni. So akamvutia huyu bwana Kim. So akabidi amsalamie kama kawaida, ukikutana na mtu ambaye anakuvutia unamsalamia, unakujuana na yeye hivyo. Akapata kumsalamia, akamwambia anaitwa Nancy, na Kim naye akamwambia, kajitambulisha, akamwambia mimi naitwa Kim. So mrembo akamwambia anaingia sokoni, kuna vitu ametumwa shopping.
Na Kim naye akakuwa anatoka. So Kim akasema haina shida because mimi hata sina haraka, nimetoka kuchukua hapa 1 2 manguo nguo. Alikuwa amebeba bag kwa mgongo Kim akitoka, na hii bag ni zile za kijeshi. So ungetel that through kuona Kim ungeweza sema maybe ni mwanajeshi because ameunga, amevalia hii the hoodie ya kijeshi na amevalia short ya kijeshi na amevalia pia viatu ile ya wanajeshi zile za inakaa brown hivi, deltas. Kuna hizo deltas zinakaa za kijeshi jeshi hiyo, so alikuwa amevalia. So Nancy naye akapendezwa pia because mademu wanapendanga mtu ako ameunga, maybe mtu ako na kifua. Kila mtu ako na preference zake though. Siwezi sema mademu wote wanapenda watu wako na kifua ama mtu ameunga. So kia Nancy naye kiplani akabambika. So Nancy akamwambia mi naingia, ndio nimetumwa shopping. Na Kim naye akakuwa anatoka, but Kim akamwambia you know what, bado niko na time though, hata nimetoka because nimetafuta vitu nilikuwa nataka sijapata, naweza kusindikiza hivyo twende, then at least nikupige boost, usiende, at least you feel like uko na company. Nancy akasema haina shida, I got you, tunaweza enda at least unisindikize pia tukijuana najuananga hivyo. So Kim wakaenda na Nancy, wakaingia pale sokoni. Nancy alikuwa anaenda kufanya shopping, kwa na shopping hapo list, shopping list moja hapo ndefu, ameandika vitu ambayo alikuwa anaendea, vyakula alikuwa anaendea vitu kama mchele, carrots, ameendea pale sabuni, ameendea pale viazi, ameendea cabbage. So kuna vitu mingi alikuwa anaendea of which hata mtu kama Kim alikuwa anashangaa hizi vitu zote ungebeba aje? But you know what, kuna vitu kama pikipiki siku hizi. So ilikuwa akimaliza kufanya shopping achukue pikipiki 111 mpaka wapi? Mpaka nyumbani. So in the process ya Kim na Nancy kuongea after kujuana majina na kurudi pale sokoni, so walikuwa wana vibe wakifanya shopping. So Kim akamwelezea Nancy, you know what, mimi hata sikai mbali, nakaa mtaa A, na Nancy akamwambia you know what, mimi nakaa mtaa Z. So hiyo places wakapata kujuana because huyu ashaitembea hiyo place Z na huyu Nancy naye ametembea hiyo place A. So kujuana through places ikakuwa ni rahisi because mimi nikikwambia nakaa Kayole na wewe uniambie unakaa Thika, labda nishaikuwa Thika na wewe labda ushaikuwa Kayole. Kayole place gani nikuelezee, na wewe uniambie labda ushaipita hapo. So ikakuwa ni rahisi wao kujuana place wanatoka. So through kujuana pia Kim akakuja kurealize kwamba Nancy kumbe yeye kukuja shopping, anakuja shopping because haendi kwao, pale penye anaenda ni yeye ni house manager pale, so ameajiriwa pale kazi ya kufanya nini? Kufanya kazi ya nyumba. Nikisema kazi ya nyumba, mnajua wasichana wenyewe wanaajiriwa maybe kama house manager, kuosha nyumba, kuosha vyombo. At the end of the month kuna salary unalipwa, yaani msaidizi wa pale nyumbani. So ameajiriwa, na kuajiriwa kwenyewe ameajiriwa sio relatives, ni watu ambao walimconnect tu kufanya job pale. So Kim akapata kujua hiyo number one. Number two, Kim naye akapata kumwelezea Nancy kwamba yeye ni mwanajeshi, amekuwa leave, ndio maana ako around kwake ni place A venye alimwambia, na Nancy akamwambia mimi natoka place Z. Nancy akakuwa na doubts because anaona huyu jamaa amevalia combat, amebeba bag ya kijeshi zile ziko na ile nini ile marks za nguo za kijeshi, eh? Amevalia hoodie kijeshi, short zile za wanajeshi, amevalia madelta pale. So Nancy angetel tu ni through because angeanza kudoubt jamaa ameunga, ako na six packs, ako na chest. So Nancy akaingia box akamwambia I got you, nimekuelewa. So wakaanza kujuana, waka exchange numbers. Saa ile walimaliza kufanya shopping, Nancy ilikuwa achukue pikipiki mpeleka mpaka place Z, but you know what, Kim ilibidi amejukumika, amemwambia nitakusaidia nikusindikize, then nikisha kusindikiza nikikufikisha, mimi nitarudi my place, place A. So wakakuwa wanajuana kuendelea kuvibe.
Wanaendelea, wanaendelea, akamsindikiza Nancy mpaka kwa gate place anaishi. Kim akapata kujua place Nancy anaishi. So na Nancy mwenyewe upande wake akajua tu that place yenye Kim alimwambia place A, but hakuwahi fika pale. So ilikuwa wamepanga mpaka wakamwambia utakuja kunitembelea place yangu. So Kim akamdrop na Kim akarudi nyumbani. Kim kurudi nyumbani pale kwa anti yake kama kawaida, akaendelea na shughuli zake, but walikuwa wameexchange hapo numbers, so wakaanza kutextiana, communication ikaanza. After one week wakapanga wa meet. So kumeet, wakameet wapi? Wakameet kwa Kim pale kwa anti yake, because anti yake hapatikanangi na bwana anti yake ni mtu ambaye ako kwa kambi na anapiga missions huko nje, so kukuja ni maybe once ama twice maybe per month kuonekana tu, na sometimes huwa haonekani. So ja Kim akamuinvite. Baada ya Kim kumuinvite madrinks pale, akapata kuinteract na yeye, wakajuana. Baada ya kujuana, ikafika jioni, Nancy akamwambia, "You know what, sita stay in this place, but I need to go back." So Nancy akaenjoy because aliona place ni poa pale, kuna mansion, Pale kuna garden fiti, kuna space kubwa, maybe kitu kama kiwanja ni kubwa, kuna maua imepandwa. So Nancy ali nice na Kim akamwambia, "This is my home." Hapo alikuwa amemdanganya, that is the number one. Alimdanganya kwamba pale ni kwake nyumbani, na akamdanganya pia yeye ni mwanajeshi, of which Kim ameletwa hapo kama mfanyikazi. Kim yeye sio mwanajeshi. Kim kwa stori yake Nancy kututajia kazi yake, alisema Kim alimwambia yeye ni mwanajeshi. So Nancy akanice, na baada ya kuendelea after one month wakaamua wakuwe kama lovers, yani wapendanao, because walikuwa wamesongesha hii love yao to an extent that wameanza kupendana. Akamwahidi atamuoa, akamwahidi Nancy that ikiwezekana akuje wa stay in this place yenye Kim alikuwa place yake. So wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea. After 5 months, ile kukuja na kuenda, kukuja na kuenda, yani ile wanakutana nje ya town, ndani nje ya town, wanakutana ndani ya town sometimes, wana drink pamoja, wanapiga story, wakakuwa tu yani wamekuwa intact, yani relationship yao inaendelea fiti. But one day, one time, Nancy akaanza kufeel, ana feel like ako dizzy, ana feel kuvomit. That was the signs of pregnancy. Na kweli kuenda kutest pale kwa chemist akapatikana ako na ball, na ni ball ya nani? Sio mwingine ila ni nani? Ni Kim, because yeye ndio amekuwa akitembea na yeye pamoja. So akamweleza Kim, Kim akamwambia, "You know what, I got you, ni sawa kama umepata ball na kubali, siwezi kana damu yangu. So what we have to do ni kuanza kulea hii mimba." So Kim akaanza kumsupport, akakuwa anamsupport na wakaendelea pamoja, wakaendelea. So ikafika miezi 5, mimba ikakuwa imefikisha miezi 5. Nancy akakuja na idea akamwambia, "You know, sasa wazazi wako sijawajua, you have to know my parents. Wewe unajua place yangu penye nakaa na najua place yako penye unakaa, but wazazi wangu wanasikia kwamba niko na mimba tu, lakini wajui nani ndiye amenipea mimba, na wazazi wako pia wajejua. So it's good unipeleke kwenyu ndio nitambulike pia kwenyu, ni wajue kwamba tuna expect mjukuu wakati wowote." Lakini naye Kim akahesitate akasema, "Unajua niko na errands mingi za kazi, ndio nimepewa tu leave. Sasa itabidi kuna vitu mingi nakimbizana naye, nikipata nafasi nitafanya nini? Nitakupeleka nyumbani." Tukirudi nyuma kidogo pale awali, kuna wakati Kim alikuwa anapata leave, anakimbia pale nyumbani, anti yake akimpea leave maybe aende nyumbani. Kim alikuwa anafanya nini? Amemdirect huyu mwanadada ambaye anaitwa Nancy. Hakuwahi enda na yeye, lakini ilikuwa akienda nyumbani anamwambia nimeenda kuona wazazi. Sasa in that conversation wakiongea hiyo wakati Kim ako huko ile nyumbani ameenda kutembelea wazazi, akamuuliza nyumbani ni wapi, yani direction, wanaulizana through chats.
Place gani. So Nancy though hakuwa anajua hiyo place, kwa kina Nancy kulikuwa Bungoma na kwa kina huyu jamaa ambaye anaitwa Kim kulikuwa upande wa Kakamega. So Nancy ashaikuwa Kakamega, lakini hiyo place hakuwa ameijua vizuri yenye Kim alikuwa anamdirect akimweleza kwamba place kwetu kunaitwa hivi na hivi na hivi na hivi, na Nancy naye amwambie ushago kwetu kunaitwa Bungoma place fulani fulani. So Nancy akakuwa amefanya nini, ameshika hiyo place but hajajua because hajafika huko. So Nancy sasa ile alianza kuambia Kim, nahitaji unipeleke kwenyu ili nijulikane because na expect someone, lakini wazazi wajejua, wewe hujanitambulisha kwa wazazi wako, wajue kwamba niko na wewe na kuna kitu ambayo tuna expect pamoja, because those old days mpaka hiyo 5 months zipate kuisha, Kim hajawahi guzia hiyo story kutaka huyu msichana ajue kwao maybe, ama hajawahi guzia wazazi wake kuhusiana na hilo swala, lakini huyu msichana amepata kuguzia wazazi wake na amepata kuambia mzazi wake kwamba ana expect mtoto na kijana ambaye ni mwanajeshi ambaye ni nani, none other than Kim, of which anatoka Bungoma. So wazazi wake walimhusisha wakamwambia ni vizuri kama ni mwanajeshi tunamkubali, na pia ni vizuri wazazi wake waweze kujua ili tutambuane, ndio hizi familia wakati tuta expect mjukuu tukuwe na umoja. As you know, maybe kama mmezaa na msichana, hizi familia mbili zinakutana inakuwa ni ukoo. So Nancy akamguzia huyu jamaa wake Kim, but Kim akaichukulia lightly because alikuwa anamdanganya kwamba niko na errands mingi, nimeshikika kwa kazi, ile wakati nilienda ushago maybe ndio tungeenda, lakini saa hizi nimeshikika, but nikipata nafasi nitakwambia, alafu nifanye nini, nikupeleke. Muda ikazidi kusonga, muda ikazidi kusonga, ikafika 7 month, miezi 2 baadaye. Nancy akaona ni kama huyu jamaa naye hana hiyo mbio because tunaongea tunakutana, lakini hana hiyo mbio ya kusema unichukue hata maybe siku moja twende na turudi, because siku moja alimhusisha akamwambia si twende hata kama uko busy, twende hata siku moja tu, then tuende tuwaone tu alafu turudi Nairobi. Because unajua nini, kwa madam pale, kwa madam kulikuwa na gari ndogo, of which madam alikuwa na gari mbili. Kuna gari ndogo aina ya Demio ilikuwa pale, na madam naye alikuwa na Range Rover because alikuwa ameadvance. So akienda Nairobi alikuwa anaenda na Range Rover, but pale nyumbani alikuwa ameacha gari ndogo, of which sometimes akikuja anatembelea, ama madam akikuja sometimes anaenda ushago kwao kule upande wa Kakamega. So sometimes madam angemwachia huyu jamaa ambaye anaitwa Kim because ni mtoto wa ndugu yake, hawezi mdoubt. So alikuwa anamwachia, anamwambia ukitaka kwenda town, ukitaka kuchukua vitu nikikutuma pale fulani, unajua kuendesha, uko na driving license, hii itakuwa inakusaidia, but take care with it. So hiyo ndio ilikuwa chombo cha usafiri kwenda kukutana na huyu mwanadada ambaye anaitwa Nancy. Anamtoa out, wanaenda wanapiga ruti, but siku moja akamwambia, why, mbona usichukue tu hii gari siku moja twende tu kule upande wa Kakamega kwenyu, tufanye nini, tujuane na wazazi wenyu, hata tupitie tu pale kwetu Bungoma, nikutambulishe tu kwa wazazi, tuwapelekee sukari alafu turudi. In short, yani tujulikane tu, ile kujulikana tu peke yake, then turudi. But huyu jamaa angeweka gari kwa mafuta 3,000 watembee, mafuta 5,000 sometimes watembee, without agenda. Ile tu tutembee tufika pale fulani, tuende tukunywe sijui soda wapi, tuende tukunywe coffee wapi kwa hoteli fulani, restaurant fulani, tuende tukunywe, tukule nyama choma kule. Lakini yani soft life, lakini hakuwahi sikiza huyu dem anasema nini maybe about hao kwenda kutembea kule nyumbani. Huyu dem ikafika miezi, mimba ikafika miezi 8, so ako na only 1 month. Akaomba leave pale katika kazi ambayo alikuwa anafanya kama house manager ili aende nyumbani relax, because angeendelea kufanya pale kazi penye alikuwa anafanya na ako mjamzito. So kuna kazi zingine angeweza kufanya, so ilikuwa sometimes amerelax, kazi zimebaki mob, so ikabidi huyo boss wake aandike mtu mwingine, then amrelease kidogo, akiwa sawa anaweza rudi kama anaweza hitaji. So huyu dem akarudi kwao pale Bungoma. Akiwa pale kwao Bungoma one week, akaambia huyu jamaa ambaye ni Kim, boyfriend wake, "Kim, you know what, so ile place uliniambia Kakamega, uliniambia direction hadi niko na direction data map, Nitaenda mpaka Kakamega town, nianze kufuata direction yenye uliniambia mpaka nifike kwenyu na nijitambulishe na nitaulizia mpaka nitafika. Kim akamwambia usifanye hivyo, hauwezi enda tu bila mimi kukupeleka because wataona ni kama sijafanya vizuri, inafaa tuende in a special way, niweze kupanga wazazi ndio wazazi wajue, niweze hata aunti zangu wakuwe available ndio nikikukaribisha, yani you know that official kukukaribisha. Lakini huyu mwanadada akasema hapana, wewe ni kama hautaki kunisikiza, mimi nitajipeleka the next week. It was on Saturday. Akamwambia the next week on Monday mimi nitaanza safari ya kuenda. You know what, huyu jamaa ambaye anaitwa Kim ilibidi amefunga safari siku ya Sunday. Akamwambia kama unaenda, wacha mimi nikuje Sunday usiku, then tufanye nini? Ndio nikifika nyumbani nipange watu ukuje hiyo Monday basi. Usikuje in a way that unakuja kama maybe kama mtu ambaye nimekutelekeza ama nimekataa hiyo mimba ndio unakuja ni kama kuripoti. Inafaa ukuje in a good way. So Kim naye pale akapigia madamu wake simu akamwambia nimepata emergency kule nyumbani kidogo, itabidi nikimbie then nitaweza kurudi. So Kim akafunga kazi Sunday, akapanda gari yake hiyo demi ambayo madamu alikuwa amemwachia, akafunga safari mpaka upande wa Bungoma. Kule Bungoma akakutana na Kakamega, sorry, kutana na wazazi pale Kakamega, akakaa nao akaambia wazazi kuna mrembo ambaye tumekuwa pamoja naye kule Nakuru na ako na mjamzito na huyo ujauzito ni ujauzito wangu. So huyu demu anakuja kesho. Wakamwambia you know what, tunamkaribisha kama damu ni yetu hatuwezi kataa. So akabangaiza bangaiza pale. The following day wakacommunicate na huyu msichana ambaye anaitwa Nancy, of which ni mrembo wake ama demu wake in short. Wakacommunicate, akaenda akamchukua pale Kakamega town, akamuingiza mpaka pale nyumbani kwao Ushago. Kuingia pale nyumbani kwao Ushago ni ndani ndani pa kabisa penye hata gari kupita inapita kwa shida. So huyu dem akakuwa anashangaa kufika pale kwa boma, anashangaa hey, huyu jamaa alikuwa anasema yeye ni mwanajeshi, mbona wazazi wake wanaishi katika nyumba ya nyasi? Akaingia pale, wazazi wakamkaribisha, wakapata kukula, kukunywa. Usiku ikafika, sasa huyu demu akakuwa anashangaa, mimi naye nitaenda kulala wapi? Because sijaona nyumba yenye huyu jamaa amejenga, lakini huko Nakuru huyu jamaa ako na nini? Ako na nyumba bungalow, ako na mansion. So ikafika masaa ya kulala, ikabidi kuna ndugu yake mdogo ambaye alikuwa class 8 hapo, jamaa ikabidi wameingia na msichana katika nyumba ya ndugu yake mdogo because huyu jamaa in real situation kule nyumbani hakuwa amejenga. Sasa ikabidi ndugu yake mdogo aende hata kwa rafiki yake jirani, alafu huyu jamaa ikabidi aingie kwa ndugu yake, ndio wakalala. Hiyo siku yote demu anajiuliza tu maswali, hata alipata tu sleepless night. Lakini hakumuuliza nyumba yako mbona unaishi maisha ambayo ni luxurious kule nje, lakini huku nje, huku mtaani mama yako, watoto wenyu, hata wewe mwenyewe sijaona nyumba yako. Hakumuuliza. The following day ikafika the same same, akapata kusoma red flags pale, eh? Akiangalia hata vyombo ambao wazazi wanatumia, anaangalia kule jamaa kule vyombo ambayo anatumia, eh? Anajaribu kushikanisha those, kujoin those two lines, anapata like ni parallel lines, haziendani, ni line mbili tofauti hazishikani. So dem ikabidi anyamaze because ukiona vitu kwa watu huwezi anza kuropokwa. So wakaendelea hivyo wakaendelea hivyo, wakaanza kuongea na mama pale nyumbani, wakaongea na baba yake, wakakuwa marafiki. That is one week wakiwa pale. Jamaa naye anamwambia dem, nataka kurudi kazini. So before amrudishe pale Bungoma, ndiye yeye arudi naye kazini. Akaongea na mama yake wakajuana. As you know, mama akiongea na msichana watajuana, watakusengenya kidogo. Na akauliza mama yake katika ile pilikapilika za kuongea, mbona jamaa wetu hajajenga na tunaishi katika nyumba ya ndugu yake, shida iko wapi? Akamwambia jamaa huyu hajajenga, yeye tangia atoke maybe high school alienda kufanya kazi katika shamba la anti yake kule Nakuru penye anaishi huko hivyo, eh, tangia aende katika shamba ya anti yake huko, anti yake ni tajiri, jamaa hajawahi kumbuka nyumbani, Hajawahi taka kurudi nyumbani. So kama ni pesa anawatumia, like tumia tu pesa kule nyumbani, lakini kukuja hawezi kuja. So dem akashangaa akasema, si kule Nakuru huyu jamaa aliniambia ni kwake, na huyu jamaa aliniambia yeye ni KDF. Mama yake akamwambia hakuna KDF, mtu mwenye ni KDF ni bwana ya shangazi yake. Huyu jamaa sio KDF, ana shamba, anafanya kazi kama shamba boy pale katika hiyo shamba ya KDF ambaye ni bwana ya baba yake. So dem akaanza kushikanisha dots. Mama yake akamwambia mambo mengi pale. So dem jamaa ikabidi tu story zake wame unfold zote. Dem akapata kujua, akakuja akamuuliza jamaa baadaye. Jamaa ikabidi amekaa tu hapo, amekaa stress, ako stuck, anashindwa kujibu, mbona umekuwa ukinidanganya for this all days, some months, sasa imepita inaelekea mwaka, niko na mimba yako hadi umenidanganya, kumbe hauna kazi, unafanya pale ushamba boy. All in all, jamaa alirudi kazi, dem naye akarudi kwao pale Bungoma because ilibidi tu arudi nyumbani because sasa hali pale hawezi kukaa. Alitegemea aende pale ndiye akae ajifungue na kule, baada ya kujifungua aende aishi na bwana yake kule Nakuru. Sasa amejua bwana yake ni mtu ambaye anafanya kazi katika shamba la mjomba shangazi yake. So hakuna otherwise, ikabidi tu ameenda pale kwao, of which pale kwao hali ilikuwa nzuri, sio kama pale kwa kina ule kijana. Angekaa kule angeteseka. Akaona home is home, wacha nifanye nini, ni stay pale kwetu. Dem akajifungua. Baada ya dem kujifungua, jamaa akakuwa anamsupport support kidogo, anamsupport support kidogo, but communication naye ikaanza kureduce because jamaa alikuwa amejulikana mbele nyuma, mambo haikuwa inafanyika kama venye walikuwa wanafanya because jamaa alikuwa angeweza spoil dem, but siku hizi sasa imeanza ku reduce, hata dem ile trust imeanza kuchange. Boy ana imagine nitaenda kumspoil, nitamwambia pesa ni ile anafanyia ushamba boy ama ni ile ilikuwa najigamba kuwa KDF. So communication ikaanza kufade, mtoto akazaliwa, jamaa akamwambia kuja tuende utambulishe mtoto nyumbani. Jamaa akaanza kususia susia communication. Baadaye siku moja demu anaendelea kutext jamaa at least amtumie pesa aingie clinic, mtoto alikuwa anaumwa kidogo. Anaona jamaa amemblock, haoni profile picture yake. Kumpigia, the number that you are calling is not in service. Kupigia wazazi wake because alikuwa ameenda huko siku moja kwa wazazi wake. Wazazi wake akamwambia hakuna venye tutakusaidia because huyu jamaa naye pia sisi tunajaribu kupiga hiyo namba, hajatupea namba ambayo anatumia kwa sasa. Ikabidi tu demu akubali aanze kuchunga mtoto. Akaanza sasa kujitahidi kujitahidi kujitahidi, ikabidi amerudi kazi Nakuru, though ikuwa the same place pale penye alikuwa amepata mimba akifanya kazi, yule alikuwa ameshika pale, yule alikuwa replaced na mtu mwingine, yule ameshikilia kazi. Ikabidi ametafuta kwingine aanze kufanya nini, aanze kuchunga mtoto wake because angewacha mtoto kwa shangazi, kwa wazazi wao. Ilibidi tu aanze kujukumika na kile ambacho alipata kujitakia, na akaanza kufanya kazi za nyumba. Sasa hivi dem ako sawa, alikuja akapata kazi abroad, akajaribu kuangalia jinsi ambapo anaweza pata kazi at least yenye itampea salary, of which bado ni house manager. Akaenda akafanya kazi kule upande wa Uholanzi, alipata kazi kule upande wa Uholanzi na akasafiri, akachukua tiketi yake akasafiri. Sahii anasupport mtoto wake, mtoto wake though ako na mama yake bado kule nyumbani. Mama yake anasupportiwa akilea mtoto. Mtoto amesonga songa, mtoto ni mtu mkubwa saizi, mtu ambaye anajiweza. Jamaa naye akapotea hivyo, aliingia hivyo nyasi kabisa. So huyu dem aliniambia niwapigie story wasichana wote ambao mko katika ile pilika pilika za kutafuta mtu ambaye anaweza kuwa maybe mume wako in future, ama mtu yoyote ambaye anatafuta boyfriend, unafaa kujiepusha ma deadbeats. Jaribu kuangalia ma red flags mapema na ujiepushe. Sio kila kitu ambayo mtu anakuambia ni the real. Mtu anasingizia kusema oh, mimi ni KDF, oh, mimi nafanya kazi fulani, kukupendeza ama kukudanganya ndiye again ama apate kitu yenye anataka kwako, baadaye atakudump. Inafaa ukuwe keen. Huyu demu alijifunza akuwe keen, usifurahie maybe juu mtu anakuambia vitu kwa maneno. Jaribu kuangalia action pia na jaribu kufanya research pia, si yenye umeambiwa unaridhika na, jaribu kufanya research out of Jaribu tu kuthink out of the box, na ukiona mtu anakupeleka peleka hivi kuna kitu anaficha, so ukuwe sharp na ukuwe wise kujua mapema before ukuwe fooled. So imekuwa through sana, tutakutana on the next episode. Peace.